Namwela, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, wamepata afueni ya maji. Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa miradi ya maji itakayonufaisha wakazi hao pakubwa. Eneo hilo limekuwa likishuhudia ukame wa maji kwa muda. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Akiongea baada ya kuzindua mradi wa maji ambao unagharimu milioni 9, mwakilishi wadi wa Namwela Charles Nangulu ametaja kuwa mradi huu utakuwa suluhu kwa matatizo ya maji hasa wakati wa kiangazi.
Mimi nimechukua hii mradi, nimeweka milioni 9 itumike kwa Namwela yote, iwe katika after every 1 kilometer tuko na kibanda cha maji.
Nangulu ametoa wito kwa wakazi kwa mstari wa mbele kushirikiana kuhakikisha kuwa mradi huu unakamilika na kusisitiza kuwa lazima vijana wa wadi hiyo wanufaike na vibarua vidogo vidogo.
Tuko na contractor wetu wawili hapo, watatu ambao wameshikana kufanya hii kazi. Nataka contractor akiwa hapa akinisikia mimi nasema kazi yote ambayo itatumika itafanywa kwa vijana hapa, wapatie vijana wetu ambao wanatoka hii area. Na kuanzia karibu wiki 2 kutoka leo, wamama maji unaenda tu karibu na nyumbani unachukua hapo. Hakuna kuja mtoni hapa. Yes. Mtoni tunafunga maji mnakuja kwa barabara. Yes. Kutoka vibanda.
Wakazi wa Chesabiti wa Namwela hawajaficha furaha yao kutokana na mradi huo wa maji ambao wametaja kuwa hatua mwafaka itakayofanikisha kuwepo kwa maji safi.
Tumeumia sana kwa miaka hapa Kolani. Hii maji tunatumia watu wengi sana. Karibu shule tatu zinapata hapa maji. Na huwa na changamoto kupata hii maji. Huwa inaharibika haribika kila mara. Na kupata ile pesa ya kutengeneza maji ni shida. Wananchi hawana namna ya kulipa hii maji ndio tutengeneze. Sasa sisi tunashukuru MCA ile juhudi amefanya kututengenezea.
Nimeshukuru sana siku ya leo kupata mheshimiwa wetu Charles Nangulu kuja hapa kutusaidia kutupata maji. Kama sisi kama mama wa jana hatujiwezi kutembea kutoka mbali mpaka hadi Chesabiti. Sasa tunashukuru vile amekuja kusema maji ikuje karibu na boma.
Maeneo haya yameathirika kwa muda kwa kukosa bidhaa hiyo muhimu. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.